Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Butula John Kemei amesisitiza umuhimu wa kukarabati kwa dharura madarasa manne ya shule ya msingi ya Dadira katika eneo bunge la Butula kaunti ya Busia. Mapaa ya madarasa hayo yalizuliwa na upepo mkali ulioandamana na mvua katika sehemu hiyo. Uharibifu huo umetokea siku chache tu kabla ya watahiniwa kuanza mitihani ya kitaifa.
Psychologically, our learners are affected, but we are still thanking God that we are still talking to them to make a plan B so that we can get a room where they can sit for exam, because exam, KPSEA exam and Kenya National Examination Council, that is NEC, that is KCPE is a mandatory. We must sit for that, and our learners were totally very much prepared.
Na tumepata kujua kwamba hata hilo jengo ambalo limeathirika, hilo jengo sio rahisi kufanya ukarabati. Ni jengo ambalo lazima litawekwa chini tuweke ingine. Hicho ndicho kiwango cha uharibifu ambao tumepata. Maana kuta pia ziko weak, haziwezi kushikilia mtu kupanda huko juu tena na kufanya ukarabati wa hiyo paa. Kwa hivyo the extent of the damage ni zaidi ya vile tunavyoona, maana kufanya repair haitawezekana.
Nahitaji madarasa haya yajengwe kwa sababu shule zinafungwa Ijumaa, wengine wameanza kufunga. Kwa hivyo tungeomba wahisani waje kutusaidia kuhakikisha kwamba hali ya majengo yanarejeshwa penye imekuwa, because the kind of destruction that have been realized there is massive.